ambaye ametuwezesha kushiriki kikao hiki cha 14 cha mkutano wa 15 wa Bunge lako tukufu tukiwa buheri wa afya. Mheshimiwa Spika, kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 zimetoa fursa ya uwepo wa maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kwa siku ya Alhamisi. Vile vile kanuni ya 44 kipengele kidogo cha 4 imeruhusu Waziri Mkuu kutumia kipindi cha maswali ya papo kwa papo kutoa taarifa au ufafanuzi kuhusu swala lolote linalohusiana na shughuli za serikali na lenye maslahi kwa umma. Mheshimiwa Spika, tarehe 15 Aprili mwaka 2024, wakati nikihitimisha hoja ya bajeti ya Waziri Mkuu, taarifa zake kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na athari zinazotokea hapa nchini. Kutokana na unyeti wa swala hili, Mheshimiwa Spika, nimeona ni vema nitumie kipindi cha leo kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa matukio ya hali ya hewa, athari zake na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali yetu. Mheshimiwa Spika, kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa duniani inaendelea kuongezeka kila mwaka na athari zake zinaendelea kuwa kubwa. Tathmini ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani inaonyesha kuwa wastani wa ongezeko la joto kwa mwaka 2023 ulifikia nyuzi joto 1.4 kwa kipimo cha Celsius na kuvunja rekodi ya kuwa mwaka wa joto kubwa zaidi katika historia ya dunia. Kwa upande wa Tanzania, wastani wa ongezeko la joto mwaka 2023 ulifikia nyuzi joto 1 kwa kutumia kipimo cha Celsius na pia ulivunja rekodi kwa kuwa mwaka wenye joto kubwa zaidi katika historia yetu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mabadiliko hayo yamesababisha kuongezeka kwa mvua ambazo zimeleta athari katika maeneo mbalimbali duniani. Tumeshuhudia pia nchi mbalimbali zikipata mafuriko hasa katika maeneo ambayo yalizoeleka kutokuwa na mvua kabisa au mvua chache. Mathalani, hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya nchi za Afrika, Asia na maeneo mengine kupitia vyombo mbalimbali vya habari zikikumbwa na mafuriko makubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, hapa nchini taarifa za tathmini kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA zimeendelea kuonyesha mwelekeo wa kuongezeka kwa kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa ikiwemo matukio ya mvua kubwa, upepo mkali na athari zake katika sekta zote za kiuchumi na kijamii. Taarifa ya utabiri wa hali ya hewa ilibainisha kuwepo kwa mvua kubwa kuanzia mwezi wa Oktoba 2023 hadi mwezi Mei mwaka huu wa 2024 katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla utabiri wa mvua ulionyesha uwepo wa mvua za wastani hadi juu ya wastani katika maeneo mengi ya nchi zikiambatana na matukio ya mvua kubwa zilizochagizwa na uwepo wa El Nino. Kwa kawaida El Nino huambatana na ongezeko kubwa la mvua katika maeneo mengi nchini na hata kusababisha mafuriko. Mheshimiwa Spika, tathmini ya mvua kwa misimu yote inaonyesha kuwa maeneo mengi yamepata mvua za juu ya wastani zikiambatana na matukio ya hali mbaya ya hewa, hususani matukio ya mvua kubwa na mafuriko. Mheshimiwa Spika, ongezeko la joto duniani limesababisha uwepo wa El Nino ambayo imeambatana na mvua kubwa zilizosababisha mafuriko. Hapa nchini kwetu mwezi Oktoba hadi Disemba 2023 kulikuwa na ongezeko kubwa la mvua ambapo jumla ya milimita 534.5 zilipimwa ikilinganishwa na milimita 227.2 kwa mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 135. Vile vile ongezeko hilo la mvua kubwa limeshuhudiwa katika kipindi cha mwezi Januari hadi Aprili 2024, na utabiri wa hali ya hewa unaonesha kuwa mvua za masika zitaendelea hadi mwezi Mei 2024. Mheshimiwa Spika, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayoendelea hapa nchini na duniani kote, kuna umuhimu wa kuimarisha uwezo wa nchi yetu katika masuala ya utabiri wa hali ya hewa ili kuwezesha hatua za kuchukuliwa kwa wakati na hivyo kuepuka na kupunguza maafa yanayoweza kujitokeza. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya hali ya hewa nchini ikiwemo kufunga miundombinu ya kisasa ya hali ya hewa ambayo kwa sasa inaendelea kutoa utabiri. Mafunzo kwa watumishi yameimarishwa kwa kuzingatia vigezo vya kitaifa na kimataifa na kuweka mifumo wezeshi ya usambazaji wa taarifa hali ya hewa pamoja na kuimarisha mifumo ya uhakiki wa ubora wa huduma zinazotolewa. Mheshimiwa Spika, uwekezaji wa miundombinu uliofanyika unajumuisha ununuzi wa rada za hali ya hewa ambapo rada mbili zinakamilishwa kufungwa katika mikoa ya Kigoma na Mbeya. Vile vile rada nyingine mbili zinatarajiwa kufungwa mikoa ya Dodoma na Kilimanjaro ifikapo mwishoni mwa 2024. Uwekezaji huu umesaidia kuongeza ufanisi na usahihi wa utabiri wa hali ya hewa hapa nchini. Hatua hii itaifanya Tanzania kuwa na rada 7 ambacho ni kiwango kikubwa cha rada katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Na kutokana na jitihada hizo, sasa Tanzania imekuwa miongoni mwa nchi za mwanzoni kabisa kufanikisha kupata cheti cha ubora wa kimataifa katika utoaji wa huduma za hali ya hewa kwenye sekta ya usafiri wa anga. Kutokana na mafanikio hayo, Tanzania imeweza kuzisaidia nchi nyingine za Afrika na nje ya Afrika katika masuala ya uanzishaji na utekelezaji wa mifumo ya utoaji huduma bora za hali ya hewa katika viwango vinavyotambulika kimataifa. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji mkubwa alioufanya katika sekta ya hali ya hewa na kuijengea uwezo nchi yetu na kuifanya kuwa kinara Afrika na nje ya Afrika katika masuala ya utabiri wa hali ya hewa. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie athari za mvua zinazoendelea. Mvua kubwa za El-Nino zinazoambatana na upepo mkali, mafuriko na maporomoko ya udongo katika maeneo mbalimbali nchini zimesababisha athari kubwa. Athari hizo ni pamoja na vifo, uharibifu wa mazao, makazi, mali za wananchi, miundombinu kama vile barabara, madaraja na reli. Na kutokana na athari hizo, zaidi ya kaya 51,000 za watu 200,000 waliathirika, ambapo watu 155 walipoteza maisha na watu wapatao 236 walijeruhiwa na nyumba zaidi ya 10,000 ziliathiriwa kwa kiwango tofauti. Maeneo mengine yaliyoathirika ni miundombinu ya shule, zahanati, nyumba za ibada, barabara, madaraja, mifugo na mashamba yenye mazao mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo yaliyoathirika nimepata kuyatembelea na kujionea hali halisi, na hivi karibuni mimi pamoja na mawaziri 8 wa kisekta pamoja na makatibu wakuu 8 wa kisekta walitembelea maeneo ya Mlimba, Ifakara na Malinyi mkoani Morogoro na kule Rufiji, Kibiti mkoani Pwani, na nilitumia fursa hiyo kuwasilisha salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwajulisha kuhusu misaada inayotolewa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, kipekee niwashukuru sana wadau mbalimbali nchini ambao wamekuwa mstari wa mbele kuungana na serikali kuwasaidia Watanzania wenzetu waliopatwa na majanga. Nitumie fursa hii kuendelea kuwasihi Watanzania wenzangu kuungana na serikali kuwasaidia wananchi wenzetu wanaopatwa na majanga mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo yaliyoathirika nchini ni pamoja na Rufiji na Kibiti mkoani Pwani, Malinyi, Mlimba, Kilosa, Manispaa ya Morogoro na Ifakara mkoani Morogoro, Ilala, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni na Temeke mkoani Dar es Salaam, Same, Hai na Moshi mkoani Kilimanjaro, Mbarali, Kyela na halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya, manispaa ya Kigoma Ujiji na Kakonko mkoani Kigoma, Iringa vijijini mkoani Iringa, manispaa ya Tabora mkoani Tabora, Bahi mkoani Dodoma, Lindi manispaa, Kilwa, Liwale na Nachingwea mkoani Lindi, Masasi mkoani Mtwara na Arusha jiji, Monduli na Karatu mkoani Arusha. Maeneo mengine ni Muleba, Bukoba manispaa mkoani Kagera, manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, Geita mji, Nyang'hwale na Chato mkoani Geita, Mbozi na Momba mkoani Songwe, Nkasi, Sumbawanga na Kalambo mkoani Rukwa, Hanang mkoani Manyara. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine nitumie fursa hii kutoa pole kwa ndugu zetu walioathirika na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini, na nitoe rai kwa wananchi wote kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Ninawasihi sana wananchi kuwa na subira pindi wanapoona weza kusomba magari na kuangukia kwenye mashimo na kupoteza maisha ya abiria au waendesha vyombo hivyo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukumbusha kuwa uratibu na usimamizi wa maafa nchini unazingatia sheria na kanuni za usimamizi wa maafa zilizopo, ambapo maafa yanashughulikiwa katika ngazi za wilaya, mkoa na taifa kupitia kamati za usimamizi wa maafa. Kamati hizo zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 mwaka 2022. Niendelee kuzikumbusha kamati hizo kuwa tayari wakati wote kuchukua hatua endapo dharura hizo zitajitokeza. Mheshimiwa Spika, kama ilivyoelezwa awali, maafa hushughulikiwa katika ngazi ya wilaya, mikoa na taifa kulingana na ukubwa wa maafa husika. Utaratibu uliopo unatoa fursa ya ngazi ya chini kutoa taarifa kwa ngazi ya juu endapo maafa hayo yaliyojitokeza yanazidi uwezo wa ngazi husika, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kulingana na ukubwa wa maafa hayo. Hivyo nisisitize kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi zote kuendelea kuweka mipango madhubuti na kutekeleza majukumu ya usimamizi wa maafa katika ngazi zao. Mheshimiwa Spika, hatua zilizochukuliwa na serikali kutokana na maafa yaliyotokea nchini, serikali kupitia kamati ya usimamizi na maafa na wadau imechukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuzuia, kukabiliana na kurejesha hali. Hatua hizo zinajumuisha utoaji wa elimu kwa jamii ya kujikinga na kuchukua tahadhari, na hasa wanaoishi mabondeni, kukabiliana na maafa na kurejesha miundombinu iliyoharibika. Aidha, serikali imetoa misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula, vifaa vya ujenzi, vifaa vya malazi na vifaa vya usafi. Hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na misaada kutoka serikalini na wadau kama vile uokoaji, vyakula, mahema, madawa, marekebisho ya miundombinu ya utoaji huduma. Kazi hizo zinaendelea kutolewa. Mheshimiwa Spika, serikali imejipanga kikamilifu na inaendelea kuchukua hatua stahiki ili kuzuia na kupunguza makali ya majanga sambamba na kurejesha hali katika maeneo mbalimbali yaliyoathirika. Na ikumbukwe kuwa katika kuchukua tahadhari za mvua hizi, serikali iliandaa mpango wa taarifa ya dharura ya kuzuia na kukabiliana na maafa ya El Nino kwa kipindi cha Septemba 2023 mpaka Juni 2024, sambamba na kuandaa mipango ya dharura katika mikoa 14 iliyokuwa katika hatari ya kuathiriwa na mvua kubwa kutokana na uwepo wa El Nino. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya mipango hii yanafanyika pamoja na utoaji wa mafunzo ya kujengea uwezo kwa kamati za usimamizi wa maafa ya mikoa, ikijumuisha mikoa iliyokuwa katika hatari ya kukumbwa na maafa kutokana na uwepo wa El Nino. Maandalizi haya yamesaidia sana mikoa na sekta nyingine kuchukua hatua stahiki za kuzuia na kupunguza madhara pamoja na kujiandaa na kukabiliana na maafa yaliyosababishwa na mvua kubwa za El Nino katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa baadhi ya shule zimeathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wamiliki wa shule zilizoathirika watekeleze maelekezo ya serikali kulingana na athari wanafunzi kuingia madarasani na kusoma. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika hotuba yangu ya tarehe 15 mwezi huu wa 4 2024, kwa kuwa athari tunazozishuhudia sasa zinatokana na uharibifu wa mazingira ambao kimsingi unasababishwa na ukataji wa miti ovyo kwa matumizi ya nishati, kilimo kisichokuwa endelevu kinachofanyika kwa kukata miti na kuchoma mashamba ikiwa njia ya kurahisisha maandalizi ya shamba. Sababu nyingine ni ufugaji holela usiozingatia uwezo wa eneo la malisho ambao umesababisha mifugo kuharibu. Mheshimiwa Spika, sisi sote tunao wajibu wa kutunza mazingira yetu ili kuepuka athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira ambazo zimekuwa na athari kubwa kwa nchi yetu. Hivyo nitumie fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu tuwe mstari wa mbele katika kuhifadhi mazingira yetu kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo. Mheshimiwa Spika, napoelekea kuhitimisha taarifa yangu, nitumie nafasi hii kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, taasisi za serikali ziendelee zijizatiti kukabiliana na maafa kwa kushirikiana na wadau kutekeleza majukumu yaliyoainishwa katika mpango wa kujiandaa na kukabiliana na madhara ya El Nino pamoja na mipango ya kisekta ili kuzuia na kupunguza athari zinazoweza kujitokeza. Kimbili, kamati za maafa za wilaya na mikoa ziendelee kuchukua hatua stahiki ikiwemo kutoa tahadhari kwa wananchi na kusaidia wananchi kwa wakati pindi maafa yanapojitokeza. Tatu, ni wasihi wananchi wafuatilie taarifa za utabiri wa hali ya hewa ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa na kuzingatia maelekezo yanayotolewa na viongozi katika maeneo yao ikiwemo kuhama maeneo ya bondeni na kuhamia maeneo yaliyo salama, kulima mazao yanayopendekezwa ili yaweze kuiva haraka. Nne, wakuu wa mikoa na wilaya Maafisa tarafa, watendaji wa kata, mitaa na vijiji wasimamie ipasavyo usafi katika maeneo yao na kudhibiti utupaji taka hovyo unaosababisha kuziba kwa mitaro badala ya kusubiri usafi unaofanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Tano, kwa kuwa uharibifu wa mazingira umekuwa na athari kubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, hivyo viongozi wa ngazi zote washirikiana na wananchi kudhibiti uharibifu wa mazingira katika maeneo yao. Sita, kwa kuwa serikali imetoa maelekezo ya kufunga shule zilizoathiriwa na mafuriko, halmashauri na wamiliki wa shule hizo waweke utaratibu wa kufidia muda wa vipindi ili kukamilisha kalenda ya muhula kama ilivyopangwa. Saba, wamiliki wa shule na madereva wa mabasi yanayotoa huduma za usafiri kwa wanafunzi wajiridhishe kuhusu njia wanazopita ili kuhakikisha usalama na wa wanafunzi wanaobebwa katika vyombo hivyo vya usafiri. Nane, wazazi, walezi na jamii ya Watanzania kwa ujumla tushiriki kikamilifu katika kuhakikisha usalama wa wanafunzi wanapokwenda na kurudi shuleni wakati wote, hususani katika kipindi hiki cha mvua nyingi. Tisa, wakala wa barabara TANROADS, wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA, TAZARA na shirika la reli nchini ufanye tathmini ya barabara na njia za reli zilizoathirika na mafuriko kwenye maeneo mbalimbali yaliyoathirika na kuweka mpango wa kukarabati haraka ili kurejesha mawasiliano. Aidha, wabainishe maeneo yaliyopitiwa na mkondo wa maji kote na kuweka alama za tahadhari. 10, jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani iendelee kutoa tahadhari kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara wakati wa mvua. 11, kamati za maafa katika ngazi za vijiji, wilaya, mikoa zisimamie kikamilifu ugawaji wa misaada inayotolewa kwa waathirika wa mafuriko na kuhakikisha kuwa misaada hiyo inawafikia walengwa tu. 12, viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya vijiji wahamasishe na kuelimisha wananchi wanaoishi mabondeni kuhamia maeneo yaliyo salama ili kuepusha maafa wakati wa mafuriko na kuhakikisha wanatenga maeneo salama yanayotumika na wananchi watakaohamia kutoka mabondeni. 13, mamlaka za mipango miji kote nchini zisimamie kamilifu mipango ya miji ya halmashauri na kudhibiti ujenzi holela unaozuia njia za maji. Aidha, mipango ya matumizi bora ya ardhi iandaliwe katika maeneo yote ya vijiji na kusimamiwa ipasavyo. Na 14, Wizara ya Afya itoe elimu ya afya ya jamii ili kudhibiti magonjwa mlipuko pamoja na kuhakikisha kuwa upatikanaji wa tiba unaendelea. Mwisho, Mheshimiwa Spika, kipekee nitumie nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kujitoa kwenu kwa hali na mali katika kipindi hiki cha maafa. Tumewashuhudia mikoani kwenye maeneo yenu mkitumia muda wenu, mali zenu kwa ajili ya kuwafariji wananchi walioathirika na maafa katika maeneo mbalimbali. Lakini vile vile ni washukuru wadau wengine wakiwemo wafanyabiashara, taasisi za dini, vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwasaidia waathirika wa maafa. Tunawashukuru sana, tuendelee kwa moyo huo. Lakini washukuru pia Jeshi la Akiba, Mgambo, Red Cross pamoja na majeshi yetu kwa kushiriki kamilifu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaokolewa lakini wanasimamiwa na usalama wao mahali walipo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa swala la udhibiti wa majanga yatokana na mabadiliko ya hali ya hewa ni mtambuka, nitoe wito kwa mamlaka zote zinazohusika kushirikiana katika kuzuia na kupunguza athari zinazotokana na majanga hayo. Kwa upande mwingine, na wasihi wa Tanzania wenzangu kuchukua tahadhari katika kipindi hiki ili kuepuka majanga yanayoweza kutokea. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asanteni sana. Zipo dakika chache kama mbunge ana swali kuhusu taarifa aliyoitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nimewaona wabunge watatu. Mheshimiwa Tunza Malapo.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa vile TMA imekuwa ikijitahidi sana kutoa taarifa sahihi kuhusu uwepo wa mvua kubwa nchini kwetu, na serikali na vyombo vyake vingi vya kujua kwamba mvua inanyesha kubwa sehemu gani, badala ya kuacha utashi wa mzazi aseme nimpeleke mtoto wangu shule au nisimpeleke, kwa nini zile mamlaka zetu kule chini zisiwe zinatoa taarifa kwamba leo Mtwara kuna mvua kubwa, watoto wote wasiende shuleni ili kuepusha maafa ambayo yanatokea na yamewakumba watoto wetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tuza Malapo mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kama nilivyosema kwamba serikali yetu imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye mfumo wa utoaji taarifa ya hali ya hewa kila siku hapa nchini, na taarifa hizi ambazo zinatokana na mitambo na wataalamu walioko kwenye sekta zinatakiwa zizingatiwe pia na mamlaka zote mpaka kule vijijini. Kwa ni jukumu la mamlaka zetu ambazo pia ni kamati za maafa kutoa taarifa za maafa hayo, kutoa taarifa ya hali ya hewa ili kuepusha maafa hayo kwenye maeneo yao. Kama ambavyo nimetoa maelekezo hapa kwa halmashauri zote nchini, lakini pia mikoa kwa kupitia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wahakikishe kuwa wanajenga utamaduni wa kutoa mawasiliano wakati wote pindi wanapopata taarifa za hali ya hewa, na kama taarifa ya hali ya hewa hiyo inaweza kuwa mbaya kwenye eneo hilo, basi ni wajibu wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo bado nirudie tena kuwasihi na kuwataka wakuu wa mikoa kufuatilia mwenendo wa hali ya hewa, hasa kipindi hiki ambacho kinaonyesha kwamba mvua zitaendelea kuwa kubwa mpaka mwezi wa 5. Waweze kujua, je, kwenye mkoa wao hali ya hewa ikoje, na waweze kutumia njia hiyo kuweza kutoa taarifa kwa wananchi wao kwenye maeneo yao. Kwa tutaendelea kusisitiza viongozi wetu walioko mikoani kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa hizi mara kwa mara, na ndio wajibu wao, ili kuweza kudhibiti, kuokoa hali hii ambayo watu wengine walikuwa hawapati taarifa, huku mamlaka zetu za serikali zikiwa ziko pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nalichukua hili kwa ajili ya kuendelea kuliimarisha zaidi kwenye kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kuwa nyingi. Asante sana.
Mheshimiwa Innocent Kalogeres, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Washa kisemeo.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Kwanza nitumie nafasi hii kukupongeza kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Morogoro, wewe na mawaziri ambao mlipotembelea wakati ulipata maafa. Kwa taarifa uliotoa hukutaja mkoa mzima wa Morogoro ulikumbwa na mafuriko ikiwemo wilaya ya Mvomero, Morogoro DC ambayo mimi natoka, lakini Ulanga pia vile vile, lakini naona katika taarifa hapa hukutaja wananchi. Mfano kwenye jimbo langu zaidi ya nyumba 300 na zimekufa, zimevunjika, lakini mashamba. Sasa swali lingine, je, nini mpango wa serikali katika kukabiliana na haya mafuriko ambayo yanatokea kila mwaka hasa katika mkoa wa Morogoro, katika swala la kuchimba mabwawa ili kuweza kupunguza kasi ya mito ambayo iko mingi katika mkoa wa Morogoro na kuendelea kuleta maafa kwa wananchi wetu, na serikali kuendelea kutoa fedha katika kukabiliana na majanga haya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Kalogeres mbunge wa Morogoro kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba tumesahau kuiweka Ulanga, lakini Ulanga ni miongoni mwa wilaya ambazo zimeathirika pamoja na Malinyi, na kote huko kamati zetu za maafa wilaya, mkoa, lakini hata wale mawaziri wanane wote wamepita kule na makatibu wakuu na wameona hiyo hali. Na mimi nimepata nafasi, nimepita maeneo hayo kutoka kule Mlimba, nimekuja Ifakara mjini, nilipokuwa naenda Malinyi nilipitia Ulanga kuona hali hiyo. Hakika hali si shwari sana, kwa sababu eneo lote limejaa maji, na bado nikapita juu ya mto Rufiji mpaka Rufiji kwenyewe kuona hali hiyo na ujaaji wa maji. Ni kweli kwamba maeneo haya yamepata athari. Sasa nini mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba bonde hili tunalitumia vizuri na hasa kwa kuelekeza maji maeneo yanayoweza kuleta manufaa kwa wananchi? Tayari wizara zetu mbili, Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, zimeshaandaa mpango wa kuchimba mabwawa yatakayoweza kukusanya maji haya kwa matumizi mbalimbali ikiwemo na umwagiliaji, lakini mbili, kutakuwa na uvuvi mdogo mdogo kwa maeneo yanayo mabwawa pamoja na kunyweshea mifugo yetu. Tayari wataalamu wako Ifakara kuona maeneo sahihi ya kuchimba mabwawa hayo ili kuchepusha maji kutoka kwenye mji kwenye mfereji ule mkubwa wa Rufiji na kupeleka kwenye mabwawa hayo. Mkakati huu pia unaendelea mpaka uelekeo wa mto Wami ambako pia na huko kwenyewe na kupitia mto kupitia mfereji ule tunachimba bwawa kubwa sana Kidunda kwa ajili ya matumizi ya maji ambayo yataingia jijini Dar es Salaam. Na tunaendelea na mpango huu mpaka bonde la mto Rufiji Maeneo ya Rufiji yenyewe nako pia tunachimba, tumeshatenga fedha kwa ajili ya kuchimba mabwawa ili maji yetu tuelekeze maeneo hayo tuyahifadhi, alafu tutakuwa tunayatumia kulingana na mahitaji kwenye maeneo yote matatu ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Hali hii tutaendelea na mabonde yote. Bonde la mto Ruvuma tutafanya kazi hiyo, kule eneo la Nyasa tutafanya jambo hilo, na wizara zetu zimeendelea kuongezewa bajeti na wataendelea na kazi hiyo kadiri tunavyopata fedha. Asante sana.
Mheshimiwa Cosato David Chumi, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na napenda pia kutumia nafasi hii kupongeza jitihada za serikali katika kuwekeza katika masuala mazima ya hali ya hewa, na kwa kweli taarifa zinazotolewa zimekuwa na usahihi wa hali ya juu na zinatusaidia sana. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu pamoja na ushiriki wa uhifadhi na mazingira, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mshiriki wa mikutano ya kimataifa ya mazingira na mara zote ameyasihi mataifa makubwa ambayo kwa kiasi kikubwa yana mchango mkubwa katika mabadiliko ya tabia nchi kutoa fedha kwa ajili ya kusaidia nchi hizi ambazo zinaendelea kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama sehemu ya ushawishi wake, mataifa makubwa kupitia Umoja wa Mataifa walikubaliana kuanzisha mfuko wa fidia unaitwa Loss and Damage kwa ajili ya kuzisaidia nchi zinazoendelea pale ambapo zinakuwa zimepata athari kama hizi zinazoendelea za mafuriko kama matokeo ya tabia nchi. Je, serikali iko tayari kuunda kikosi kazi ambacho kitahusisha wataalamu kutoka vyuo vya elimu ya juu, wataalamu kutoka sekta binafsi na NGOs na wataalamu kutoka serikalini ili kuona kwa namna gani sisi tunapata fedha hizo ili ziweze kusaidia katika kukabiliana na athari ambazo zimetokana na mabadiliko haya ya tabia nchi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mufindi kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali yetu imekuwa inashiriki mikutano mingi na pia rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki mikutano mingi. Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Sudan Mpango ambaye ndio mwenye dhamana, mwenye ofisi yenye dhamana ya mazingira ameshiriki mikutano hii, na serikali tumehakikishia dunia kwamba na sisi tuko kwenye mchakato na mpango unaoweza kudhibiti uharibifu wa mazingira hapa nchini. Sasa serikali kwa kuunda chombo tayari, Wizara ya Mazingira ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais inayo timu ambayo inafanya kazi wakati wote pamoja na idara ya mazingira kuhakikisha kuwa inakuwa na mipango ya sasa endelevu ambayo itawezesha serikali yetu kutambua na kubaini maeneo ambayo yanahitaji kuimarishwa kwa ajili ya uhifadhi wa mazingira na tathmini mbalimbali, lakini pia zinafanyika tafiti mbalimbali ili ziweze kutuongoza serikali katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Kwa mpango huu unaoendelea ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais kupitia Wizara ya Mazingira ni endelevu, kwa sababu tunahitaji kuelimisha umma na tunaona athari zinazojitokeza kwenye maeneo yote za mabadiliko ya tabia nchi. Lengo hapa kupitia tafiti hizo zinazotokana na kikosi kazi hicho ambacho tayari kimeshaundwa, tutaona mahitaji zaidi ili tuongeze vikosi kazi kulingana na mahitaji yenyewe. Lengo ni kufikia hatua mzuri ili taifa letu tuwe kwenye nafasi ya kuhifadhi mazingira na kuepusha majanga yanayoweza kujitokeza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Twaha Mpembenwe.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kunipa nafasi kuweza kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli kwamba taifa limekutwa na janga la mafuriko na mikoa mbalimbali imeathirika na mafuriko haya ambayo yanaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale kwenye jimbo la Kibiti tuna kaya takriban 6150 zimeathirika, idadi ya watu takriban 31,900, lakini sambamba na hilo ekari zilizokuwa zimesambaratishwa na mafuriko haya ni takriban ekari 71,366. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukizingatia kwamba wananchi hao wanategemea sana kilimo, je, nini mkakati wa serikali mara baada ya hali hii kuwa imepungua kuweza kuwasaidia wananchi hao wa jimbo la Kibiti pamoja na Rufiji ili kuweza kupata mbegu kuweza kuendelea na masuala mazima ya kilimo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Twaha Mpembenwe Mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Kwanza nimpe pole. Miongoni mwa wilaya ambazo zimepata athari kubwa ni wilaya ya Kibiti, eneo la Delta, na kwa bahati nzuri eneo lile nalifahamu, nimeishi pale, tumefanya kazi pale, na athari hii tumeitembelea na tunazo taarifa ofisini kwetu. Kwa hiyo pole sana Mheshimiwa Mpembeni na wananchi wote ambao wamepata athari kwenye eneo lile. Wakati serikali kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na taifa zikiendelea kuratibu utoaji misaada kwenye maeneo yote ikiwemo Kibiti, bado pia tumeweka mpango imara wa kuhakikisha kwamba baada ya utulivu wa hali ya hewa, sekta zetu zote ambazo zinaguswa na maafa yale, miundombinu, lakini pia watu wa Wizara ya Kilimo, mashamba na maeneo ya mifugo, sekta ya afya, kama kulitokea mlipuko wa magonjwa baada ya kuwa kumekuwa na maji mengi yaliyopita maeneo mbalimbali, wizara hizi zinao mpango kazi kupitia Kamati ya Kitaifa ya Maafa. Moja kati ya jukumu ambalo sasa lipo kwa Wizara ya Kilimo, kwa wakulima wale, tumeshaandaa mbegu na tulitoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais kiwango cha tani ambazo tumeamua tuzipeleke kwenye eneo lile. Rufiji tumeona mazingira hayo, wakulima walikuwa wanalima mazao gani. Tumeandaa mbegu za kutosha kwa ajili ya kuwawezesha yakaiva. Tumeamua kupeleka mpunga ili waweze kurudisha mashamba ya mpunga kwenye maeneo chepechepe, lakini mazao kama mahindi na mazao mengine ambayo ni ya muda mfupi. Kwa hiyo utaratibu wote umeandaliwa na timu yetu iko pale Kibiti na Rufiji na maeneo mengine ambayo yamepata athari, wanaendelea kuratibu na kufuatilia mwenendo huo, na mwisho kila hatua inayofikiwa na wale watakuwa wanatupa taarifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tutaendelea kuwasiliana nawe kukujulisha, na pia na wewe utakuwa unatupa mrejesho wa huduma zinazoendelea kutolewa pale, ili tushirikiane, wananchi wale waweze kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Huo ndio mpango kazi wa serikali. Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Asante sana.